Ofa kubwa na iko kwenye rada za kumuinda mchezaji Kennedy Musonda Mzambia huyu ambaye amekuwa na makubwa kwenye timu yake ya taifa ya Zambia Shipolopolo, lakini klabu ya Yanga ni kama waoni umuhimu wake.
Mm. So. Eh. Mm.
Kuna wakati wanauona, lakini kuna wakati kama hawana shida naye, lakini kuna wakati naye Musonda anakuwa kama butu pale.
Mm. Hawauoni. Mm.
Unajua kuna wakati kama utaonyeshi kazi yako na sisi hatuwezi kuona umuhimu wako.
Eh, huh?
Yeah.
Mm.
Sasa AL ITTIHAD bana wameonyesha nia
Wameweka
Eh.
na dau nono la kutaka saini ya Kennedy Musonda. Ni wakati sahihi wa Yanga kumwachia ama Kennedy Musonda aondoke tu pale Yanga, na kwa level ya Yanga pengine na michuano walionayo mbele yao pengine labda wanahitaji striker katili zaidi ya Musonda.
Hizi
Tuanzie hapo kwa hizi dakika japo 5, Yasir Masud.
Nafikiri unajua kila kocha ambaye anakuja kwenye timu anakuwa na mahitaji ya wachezaji ambao wanawakuta kwenye timu, yani anakuwa na machaguo tofauti kutokana na kile ambacho anakuta kwenye timu.
Ndio.
Na utaangalia mwalimu baada ya kumpa nafasi Kennedy Musonda kwenye mchezo, Kennedy Musonda hakumwangusha mwalimu, alimpa imani mwalimu ya kile ambacho alikiamini.
Ndio.
Kwa hiyo hata kama hakuwa kwenye mipango labda ya viongozi kwamba kuendelea kumuongeza mkataba kutokana na ile performance ambayo hakuwa nayo, kutokana na labda mwalimu ambaye alikuwepo hakuwa kwenye mbinu zake au hakuwa kwenye matumizi ya mwalimu, inawezekana ikabadilika gia angani kutokana na vile mwalimu ambaye yupo nini ambacho anakitaka kutoka kwa mchezaji.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa hichi ambacho wamekianzisha Kennedy Musonda kwa mwalimu Sead Ramovic baada ya kupewa imani, nafikiri kinaweza kikabadilisha taratibu zote.
Ndio. Yeah. Upepo wake ukageuka.
Yes, kwamba mwalimu kama atasema ana mahitaji na mchezaji, uongozi hauwezi kufanya chochote.
Kubali aondoke. Sasa kama mchezaji anataka kuondoka.
Yes, kwamba aondoke. Sasa hapo ndo inakuja mawili kwamba wakati mchezaji mnyinyi mnamtaka, mlikuwa na nafasi nzuri ya kumpata mkaichezea, inakuja nafasi ambayo mchezaji anataka kuondoka kwenye timu. Sasa na nyinyi labda uwezo wa kumwongezea fedha au nini hamjataka kwa wakati huo, ndio inapokuja shida.
Hamjataka, ndio.
Lakini kwa ile ambayo lipo kwa sasa hivi, kama mwalimu Sead Ramovic atasema kwamba Kennedy Musonda namhitaji kwa udi na uvumba, na ni miongoni mwa wachezaji ambao ni muhimu sana kwenye mipango yangu, si rahisi Young Africans kukubali aondoke, kwa sababu uwezo wa kumwekea pesa wanao na uwezo wa tunasema yes, na uwezo pia, yes, na uwezo wa kufanya yale mahitaji yote ya Kennedy ambayo anahitaji labda kuongeza mkataba mpya wanayo pia ya jeuri.
Ndio. Mimi namuhitaji abaki hapa huyu Kennedy Musonda. Ndio. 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 Kumuongezea mkataba wanao, wa kubakisha wanao.
Kwa hiyo nafikiri kinachobakiwa ni mwalimu, yeye ndo ambaye anasubiriwa kupeleka ripoti kwamba Kennedy, yes,
Kwamba huyu tubaki naye au tu kama ofa imekuja tuseme alhamdulillah. Kwa hiyo
lakini kwa hichi ambacho amekitengeneza kwa sasa hivi sifikiri kama itakuwa ni rahisi kwa Young Africans kumuondoa.
ndio. Kwa hiyo ni kwa ufupi, yani kitatokea kama kile cha Manula kwa Simba ama Manula na Simba.
Lakini pia hela ambazo ameziweka sio mchezo.
Okay, Afadhili Malango, wewe kwa mtazamo wako unahisi huu ndio wakati sahihi wa Kennedy Musonda kutembea klabuni ama unaamini bado katika uwezo wa Kennedy Musonda japo kwa hizi dakika 2-3?
Mi bado naamini kwamba Kennedy Musonda bado ana uwezo wa kuisaidia Young Africans. Cha kwanza ni mchezaji ambaye hajaaminiwa sana na hajapata nafasi ya kucheza michezo mingi.
Ndio.
Pengine kitu ambacho kimekuwa kikimferisha ni kwa sababu anapata muda mchache wa kucheza, lakini katika huo muda mchache ambao anapata wa kucheza ni pressure kubwa ambayo anabebeshwa na mashabiki, kwamba anapoingia katika mchezo wengi wao wanataka hapo hapo akafunge.
Ndio.
Kumbuka consistency ya kucheza mechi hadi mechi imekuwa kwake ni dhaifu. Utakumbuka katika wakati Young Africans inafundishwa na Nasreddine Nabi, miongoni mwa wachezaji ama washambuliaji ambao walikuwa ni bora kwa Young Africans ni Kennedy Musonda, kwa sababu aliisaidia katika michuano ya kimataifa kwa maana ya hatua wakati Young Africans wanafika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho, miongoni mwa wachezaji ambao walihusika pia katika kuifanikisha timu inafika katika fainali ni Kennedy Musonda.
Ndio.
Licha ya kwamba alikuja kwenye dirisha dogo, lakini Mwalimu Nabi aliweza kumwamini na kumpa nafasi na tukaona amekuwa na combination nzuri pale ambapo anapoanza na mastrika wawili kwa maana Fiston Mayele pamoja na Kennedy Musonda, kuna kitu ambacho anakwenda kukionyesha.
Ndio. Ndio.
Lakini amekuja Mwalimu Gamondi, unaona ni mchezaji ambaye amekuwa sio chaguo la kwanza, lakini kadri ambavyo amekuwa akipata nafasi kuna kitu ambacho amekuwa akikifanya.
Ndio.
Kwa mimi naamini kwa uwezo wake, especially anapomchezesha katika namba 9 kwa maana clinical finishing, ni mchezaji ambaye bado Young Africans wanamhitaji na ni bado ana uwezo mkubwa wa kuisaidia Young Africans kama akipewa nafasi na kuaminiwa kuanza kwenye kikosi cha kwanza.
Ndio. Bernard Gesh kutokea maeneo ya Tandika sokoni, wewe unasema Kennedy Musonda kwa sasa anaweza tu kuondoka, tunatakiwa tulete striker ambaye atakuwa na njaa kuliko hata Baleke, huyo Musonda pamoja na Dube. Hata Dube naye kama inawezekana aondoke. Anazungumza huyu Bernard kutoka Tandika sokoni. Anaitwa Edson Elizeus Peter akiwa mkoa wa Mwanza wilaya ya Buchosa, anatupata vyema kabisa kwenye hii Passion Sports na anasema mbarikiwe sana. Anaitwa Shimu Dauda akiwa Bukoba Kagera Mwanyai, yuko na sisi sako kwa bako. Anasema mwingine Mzaramo, yeye anaitwa amejiintroduce kama Mzaramo, anasema Tanzania Prisons kushinda ni mchongo, labda Mungu tuwashushe miujiza. Mzaramo wa mwisho kuelewana na Wahaya. Hapo ukiangalia ni dakika ngapi? Bwana Makata muda wote anatazama saa, anaona hii sare mimi itanisaidia ya ekoromita yetu
Kwa mujibu ya wasaa ya mwamuzi, zile dakika 90 zimeisha, zimebaki 5 za mwamuzi kama mwamuzi.
ndio Okay, sawa.
Unasikiliza.